First nimetoka mchezoni pindi ya kabla sikutambua kama buti yangu itakuwa ni ya kwanza. Warm up ilikuwa ndogo, kwamba mimi nimefika tu na kujiandaa kuvaa clip, iko ndo kikubwa kilichonifanya kwamba nimechelewa kuchangamka nilipopanda ndani ya game.
Unahisi tumesuluhu kwa sababu ya warm up?
Cha kwanza kwa sababu sikuwahi kuchangamka mapema. Hivyo
Lakini tumefanya mazoezi kwa muda mrefu, tulikuwa na mechi muda mrefu na tulijua leo tunakuja kucheza. Warm up inahusiana nini na hii game?
kwa sababu ya kuandaa mwili kimchezo, lazima kabla hujapanda katika ringi una dakika 30 za kuandaa mwili ili mradi ufika pale mwili uwe na maamuzi, uwe na attention kubwa kwa kila unachotaka kukifanya kwa wakati.
Kwa kilichotokea leo ni mwili umekosa attention na maamuzi.
Ya, nimechelewa kufika. Hicho ndo cha kwanza.
Umekutana na mchezo wa aina gani na huyu bondia leo?
Mchezo wake wa kawaida kwamba ni bondia ambaye ana skills ya mchezo, anategemea nguvu tu na vile vile yani kwamba hayupo standard, bado hajakamilika kwa ndo hivyo, ila ndo hivyo tu, kanipa changamoto fresh, nimekubali na matokeo kutokana na mazingira, ila kimchezo ni bondia wa kawaida, sio kwamba ana skills wala nini, amejaliwa nguvu tu. Na mimi nguvu nilikuwa nazo, lakini ndio hivyo, kilichonifelisha zaidi ni warm up.
Vitu gani ambavyo ulikuwa unatamani kuvifanya kwenye ring lakini vikawa vinagoma?
Cha kwanza ni counter. Kila nikitaka kupiga counter mara nyingi nilikuwa yani mwili kila ninachotaka kukifanya na kwa yani sifanyi ndani ya wakati. Iko ndio kilichokuwa kinanilose hope cha kwanza. Kwa sababu ni bondia ambaye akitaka kupiga ngumi anajikoki right, unaiona anaiandaa. Ila mimi kwamba nikisha yani na kawia ku apply kama ninavyosema kwamba mwili ulikuwa hujachangamka kwa wakati. Ila raundi za mbele mabadiliko yakaja kutokea baada ya kupata warm up, mwili kuwa na joto, nikaanza kuperform, ndio hivyo matokeo kama hivyo yametoka, nimekubaliana nayo.
Kwa matokeo yaliyopatikana kivyovyote, wewe upo sehemu mbaya, kwake yeye yupo sehemu nzuri kutokana na lenki zenu kwenye box link. Hii kwako wewe unazungumzia nini au safari yetu inaelekea wapi sasa hivi?
Kispoti sio swala kwa sababu huu mchezo kuna kushinda, kuna kushindwa na kudraw. Ila imeni vile vile kuna kitu nimekipata. Yaani kwamba nimekubaliana na matokeo na vile vile kuna kitu nimejifunza kwa sababu yeye nimemweka sehemu nzuri, kwa sababu mimi niko juu yake, kwamba nina mechi nyingi, vile vile yeye ni kama underdog anakuja, so unajua japo ni blaza, ila ndio hivyo imeshatokea.
Tunakubali kuwa tumekuwa daraja la huyu kupita.
Hapana, haja daraja kwa sababu ni malengo yake alikuwa anataka kunipiga, bado haja daraja kwangu mimi. Ila kaonyesha.
Una nini cha kuambia mashabiki zako na timu yako ambayo ilitegemea ushindi wa leo?
Da, nilikuwa naomba kuomba radhi kwa hichi kilichotokea kwa sababu ilikuwa sio malengo mimi kumaliza naye na kupata draw. Nilikuwa nataka nimpige knockout round ya pili kama nilivyoahidi, lakini imekuwa ndo tofauti na nilivyotarajia kutokana na mazingira nilokuambia. Sababu za msingi ni kuto kuandaa mwili kwa wakati, kwa sababu nilichelewa. Nimefika tu kuvaa na moja kwa moja jina langu likawa linaitwa katika ringi, niende kupanda katika ringi na nicheze, lakini naomba radhi kwa hili kwanza, kwa sababu nilikuwa nina lengo la kumpiga knockout round ya pili, ila ningewahi ilikuwa inawezekana.
Kwa majina anaitwa Patrick Paulo aka Pitbull, mbwa mkali mnyororo mbovu. Tulimpa salamu pele mbele kabisa, alisema raundi ya pili mimi nakaa. Nikamwambia hapa kama ndizi, yani unajua ndizi, ndizi yani ukikanyaga umeteleza. Umeona? Na nikamwambia vizuri akamfuate nani? Wakamfuate Vigulo Shafii, akamuulize kwa nini kachomoa mechi mpaka yeye akadandia. Nikamwambia umedandia basi yani. Umedandia basi afu hujui linaenda wapi. Umeshaona? Nikamwambia umedandia basi afu hujui limeenda wapi yani.
Matokeo uliyoyapata ulikusudia kuyapata haya au ulitegemea kufanya vizuri zaidi ya hivi?
Yaani ashukuru Mungu kwa sababu ilikuwa inatakiwa raundi ya pili tu akae. Kwani mpaka kufika hapo yani ashukuru Mungu, yani kumpa draw, yani ashukuru Mungu sana amempa draw. Lakini mwenyewe anajua nini kilichomkuta. Ukimtafuta na siku tatu hatopumzika yule. Yaani anabidi akae ndani augulie maumivu.
Ilikuwa inatakiwa raundi ya pili akae, lakini tumeona mmesuluhu. Kipi kilichosababisha raundi ya pili hajakaa?
Kakaza, akajitahidi kuvumilivu. Yaani kwa uvumilivu kwanza nampa sifa. Cha kwanza.
Wewe unakubali umekutana na bondia mzuri?
Yaani kwa uzuri nasema nikubali mzuri kwa sababu ni bondia alonzidi linki. Umeshaona? Ana mechi 9, mimi na mechi 3. Yaani ndio leo naingiza mechi ya 3. Kwa hiyo lazima niseme nimekutana na bondia mzuri kwa sababu yeye ni mkubwa sana kwenye mchezo wa ngumi. Umeelewa? Kacheza mechi 9, mimi ndio mechi yangu ya 3 leo.
Wakati ukiwa unakuja kucheza na mtu ambaye amekuzidi mechi, akili yako, mwalimu wako alikuwa anakusii ufanye vitu gani unapokuwa kwenye ring?
Alichokuwa ananisi mimi kwamba nitumie akili sana. Kutumia akili ndio kila kitu yani kwenye ringi, kwa sababu yeye amenizidi mechi nyingi sana, kwa hiyo amecheza mechi nyingi sana. Kwa hiyo yani ana ule ufahamu wa kujua huyu bondia hapa anacheza naye vipi ili mradi niweze kumaliza hii mechi. Umeshaona?
Taji ile mechi.
Ile mechi yeye tumtafute hata mimi hata saizi. Kwanza ilikuwa sio 6, nilikuwa nataka nicheze raundi 10. Mimi nimetrain mazoezi raundi 12. Pambano la mkanda. Yaani raundi 6 mimi nimecheza tu yani. Umeshaona? Raundi 6 nimecheza tu, ndio maana nikamwambia angemtafuta Vigulo Shafia muulize kwa nini amekata nyayo.
Lakini anasema muda wowote ukijichanganya kipigo utakachoenda kukutana nacho ni kibaya sana.
Lakini yani kabla ya yote kuongea kamuulize kwenye mzani ametoa kilo ngapi, katoa 64, mimi nimetoa 61. Nikamwambia twende ulingoni. Hizo kilo tu. Hilo utakutana na mzigo.
Na nini cha kuambia mashabiki zako, timu yako ambayo imejitokeza kuja kukusupport?
Mimi ninachowasikiza mashabiki zangu kwamba endelee kunisupport kwa sababu safari yangu haijaishia hapa, yani bado inaendelea yani basi zito afu basi lenye la mkoa. Na unajua sheria ya basi la mkoa walienda speed muda wote yani. Ukikaa mbele yani tunapita na wewe yani. Sio nyota moja, nyota mbili, mbili na nusu, tatu. Yani hivyo viwango vyote tunavitaka. Tulikuwa tumejificha, tupo chini tunanoa. Tumeshakuja duniani. Tunataka kuwaonyesha.